Documentary typical song. It's military attitude, national service. Yeah. Mjukuu wangu, leo nataka nikupe historia JKT ilipoanza hadi leo ilipofikia. Mi nilijiunga enzizo 68 nikiwa kijana mbichi wa miaka 18 kupitia azimio baraza la mawaziri mwaka 63 19 Aprili. Wazo lilitokana na tano moja vijana, mapendekezo mkutano Tabora alipokutana, jitihada zikafanywa vijana kuwekwa juu. Enzizo Mwalimu Nyerere ndo amiri jeshi mkuu. Basi Julai 10 rasmi kafatwa dira, majukumu akapewa ASP Nkulila. Paresheni ya kwanza ikaanza bila kungoja msururu, ulikuwa na vijana 11, Chande, Mhando, Bwana J Ndimu Ngwango, wote Mungu kachukua, mebaki Zainabu Kiango. Ikasogea sogea hadi operesheni Azimio, wasomi 64 ndo ilikuwa mahudhurio, miongoni mwao alikuwepo Rashidi Mfaume Kawawa, Mheshimiwa Budi Jumbe na Damu Safi Mkwawa. JKT ilikuwa jeshi kamili. Mwaka 75 yakaunganishwa mawili na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Ndani ya JKT JW kazaliwa. Kazi, ushirikiano, umoja, maridhiano, majukumu misingi na uongozi wa mfanano, kuongeza nguvu, kuimarisha jeshi hili na kupewa jumla ya majukumu mawili. Mosi, divisheni uzalishaji mali. Pili, kutoa mafunzo ya awali ya kijeshi, elimu ya maisha, stadi za kazi ili kutoa mahitaji ka chakula na mavazi.
Mjukuu tega sikio, pate historia jeshi ya kujenga taifa, pia jifunze matukio yale yaliyofanya jeshi lizolee sifa. Imekuwa matarajio ya wengi kwamba ndiyo njia yao ya maisha, ipo kamili sana, ndiyo maana msingi wa jeshi mara upo JKT, pia nguvu ya utawala ipo JKT, mambo yake hajalala, hindo JKT, hilo JKT, sema JKT, msingi wa jeshi mara upo JKT, pia nguvu ya usalama ipo JKT, mambo yake hajalala, hindo JKT, hindo JKT, sema JKT.
Maono ya mbali na mipango elekezi ikajenga kambi nyingi za mafunzo na malezi kama Ruvu, Itaka, Mgambo, Makutupora, Msange, Kibiti, Chita na Bolumbora. Kambi zikajengwa di katikati ya jiji, Mgulani juzi juzi kaongezwa Sijuki Mbiji. Lengo kujenga nchi ili uongozi usiwe shida, ikawekwa mpaka kozi ya volunteer leader. Mafunzo yakaendeshwa kwa vigezo kuangalia kama ya kujitolea na ya mujibu wa sheria. Nchi kazalisha vijana wenye uzalendo, nidhamu, hekima, umoja, amani na upendo. Nchi kapitia vikwazo vya kiuchumi mwaka 94 15 Juni, mafunzo yalipunguzwa, nami nikiwa shuhuda ya mujibu wa sheria yakasitishwa kwa muda. Tukajimarisha, tukasimama kidete. 2013 Rais akiwa Kikwete, kwa matakwa ya taifa uchumi ukaboreshwa, mafunzo ya mujibu rasmi yakarejeshwa, wakatoa nafasi kwa viongozi wa serikali kushiriki mafunzo kwenye kambi mbalimbali. Wazee unashangaa, wote akina Zitto Kabwe, Jafo na Lima Mdee, Mwigulu Nchemba, Idezani walijikaza, Kibogi kilimpitia mpaka Mangungu Murtaza, Esther Bulaya, amani ya nchi akailinde, akina Rita Kabati mpaka David Silinde. Lengo ni kupata viongozi wenye uthubutu, maadili, hekima, uchapakazi na utu, tena wa kulazimishwa. Wao waliomba wenyewe, wa upara wa Jax, ukakamavu wajengewe.
Mjukuu tega sikio, pate historia jeshi ya kujenga taifa, pia jifunze matukio yale yaliyofanya jeshi lizolee sifa. Imekuwa matarajio ya wengi kwamba ndiyo njia yao ya maisha, ipo kamili sana, ndiyo maana msingi wa jeshi mara upo JKT, pia nguvu ya utawala ipo JKT, mambo yake hajalala, hindo JKT, hindo JKT, sema JKT, msingi wa jeshi mara upo JKT, pia nguvu ya utawala ipo
Jizolea sifa, maana imeshiriki sana hii miradi ya kitaifa. Ikulu Chamwino kuijenga wameweza, JKT ndo imejenga pale Ukonga magereza, ukuta Mererani, nyumba Msomera, ujenzi ujenzi kweli, so ujenzi wa kiolela, ujenzi Hanang bila kurudi nyuma, na shirika la uzalishaji mali kama Suma. Akina mama pia wajaachwa nyuma, I wish uwe kama huo mjukuu wangu Fatuma, mwanamke shupavu, mkakamavu, mahiri kama fande, hawakodi au zawadi madawili kama fande Kamase, Leila Chande kamanda, jeshi likuamini kafande.
Aisha Matanza.
Uwe mwajibikaji tena uwe mashuhuri, uwe mpambe wa rais Kanyamburi mashauri. Wamepita wako wengi mpaka sasa liko hapa, melitumikia vema na nishani tukawapa. Fande Mkisi, Matata, Muhuga, Katundu, Ndomba, Mwamunyange, Kaswende na Shimbo alifanya bomba. Afande Gama na Busungu yupo huyo, alikwepa Afande Mbuge pia Afande Isamuyo. Mpaka leo hii jeshi linasonga mbele chini ya Afande Meja Jenerali Rajab Mabele. Pongezi ziende kwa Amiri Jeshi Mkuu Raisi Daktari Samia Sani Suluhu na mkuu wa majeshi kama nchi tunadunda chini ya Afande Jenerali Jacobo John Mkunda. Msingi wa jeshi mara upo JKT, jeshi bora tulo nalo all we can see. Wanathamini walipotoka na liwezi kuwa na mwisho, kila baada ya miaka 10 linafanya maadhimisho.
Mjukuu tega sikio pate historia jeshi ya kujenga taifa, pia jifunze matukio yale yaliyofanya jeshi lijizolee sifa. Imekuwa matarajio ya wengi kwamba ndiyo njia yao ya maisha, ipo kamili sana, ndiyo maana msingi wa jeshi mara upo JKT, pia nguvu ya utawala ipo JKT, mambo yake hayajalala, hii ndo JKT, hii ndo JKT, sema JKT, msingi wa jeshi mara upo JKT,